Duru za kuaminika kutoka nchini Indonesia zinasema kuwa bunge la Indonesia limepitisha sheria inayopiga marufuku raia na mgeni yoyote kujihusisha na mapenzi kabla ya ndoa. Sheria hiyo inazuia pia watu wasiokuwa wanandoa kuishi pamoja, ambapo adhabu yake ni kifungo cha hadi mwaka mzima gerezani. Baadhi ya makundi hasa ya vijana wameandamana kuipinga sheria hiyo itakayoanza kutumika baada ya miaka 3, wakisema inaingilia haki za binadamu, huku baadhi ya wamiliki wa biashara wakionya kwamba inaweza kufanya watalii na wawekezaji kuikimbia nchi hiyo. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema mapendekezo hayo yanasisitiza kuongezeka kwa uhafidhina wa nchi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikisifiwa kwa uvumilivu wake wa kidini, huku ubaguzi wa kidini ukiwa umeainishwa katika katiba yake. Mkurugenzi wa Amnesty International wa Jakarta, Indonesia, Usman Hamid aliambia shirika la habari la AFP kuwa tunarudi nyuma, sheria kandamizi zilipaswa kukomeshwa, lakini muswada unaonyesha kwamba hoja za wasomi walio nje ya nchi ni za kweli, kwamba demokrasia yetu inadorora bila ubishi.